Mali ya thamani ya mamilioni imeharibiwa kwa kuchomwa katika eneo la Kibarani, kaunti ya Mombasa, baada ya washiriki katika muungano wa taasisi za serikali za kiusalama kutekeleza zoezi hilo. Akiongea na waandishi wa habari, kamishna mkuu kanda ya Pwani John Elungata ameeleza kuwa baadhi ya bidhaa hizo za kima cha shilingi milioni 24 zimetoka katika magodauni tofauti na kuweza kuchomwa kwa kuwa baadhi ya bidhaa hizo zimepitiliza wakati wake wa matumizi au hazijafikisha viwango vya ubora wa bidhaa na kuingizwa humu nchini bila wafanyabiashara kutambua hitilafu hizo. Aidha, Elungata amewaonya vikali wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa ghushi humu nchini kwa kudhamiria, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Bidhaa hizo ni pamoja na unga wa ngano, mchele, sukari na chupa za chai almaarufu kama thermos.
Na kama multi-agency team ambayo inawahusisha afisa wengi wa serikali ikiwemo KEBS, National Police Service, of course NIS kama mnavyojua, KRA, Kenya Anti-Counterfeit, watu wa ngao, yani sisi sote tumekuja ili tuweze kuharibu mali hii, kwa sababu ikiachiliwa ingie katika economy yetu, mnajua inaweza kuwa na hatari kubwa kwa afya na pia kwa uchumi yenyewe. Tunataka Wakenya waweze kupata bidhaa ambazo ni muhimu, bidhaa ambazo ni safi na bidhaa ambayo imepita vipimo vyote ambavyo serikali imeweka. Ndio maana tuko hapa. Unajua, huwezi kuweka mikakati ya kuzuia counterfeit goods. Dawa ni kukamata inapoingia. Kwa hivyo, ingawa tuna mikakati mingi katika mipaka yetu, mnajua tuna Coast Guard, tuna polisi katika mipaka na nini, lakini binadamu ni wale wale, lazima watajificha tu, ama bidhaa itakuja tu kwa ile njia ya kawaida, lakini unakuta kwamba ilikuwa imefichwa. Dawa ni kukamata kama vile ilivyofanywa sasa. Nafikiri wafanyabiashara wetu wengi wanajua sasa kwamba anapoleta bidhaa ambayo haifai, anajua tu kwa siku moja atakamatwa, na ndio maana unaona tuko hapa. Mchele ni kilo 4,412 katika magunia ya kilo 50, 44 12 bags. Alafu tuna sukari magunia 1,166 ya kilo 50 kila moja katika magunia. Alafu tuna 38 boxes za thermos flasks ambazo ni substandard. Alafu tuna unga kwa magunia, hatujahesabu hayo magunia, lakini unga kwa magunia ilichotewa tu ili tuweze kuleta hapo. Kwa hivyo kwa ujumla ile kama ungepatia value ni kama milioni 24. Ni bidhaa mingi lakini ni mbovu ambazo lazima ziharibiwe. If you bring counterfeit goods into the country, you will be found out and charged. Should it be found that you actually did it intentionally? We are saying we're giving them the benefit of doubt that they were able to bring in goods that did not meet the standard, but they gave them up. If you give them up, well and good. But if you don't and you are found, of course you'll be charged, and it's an infringement of the law. Of course, the message to consumers is eat what is wholesome. Attempt to consume only that which is wholesome, that has been found to be fit by our standards bodies, so that we all live a healthy life, especially in this time of COVID-19. It has been determined that if you eat poorly, your immunity goes down, and therefore you are more likely to suffer the consequences of COVID-19 more than the other person who has been living in a more wholesome manner.
Wakati huo huo, wananchi wametakiwa kutotumia bidhaa ghushi kwani ni hatari kwa afya yao. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.